Yamezungumzwa hayo na mgombea ubunge wa jimbo la Lupembe Mheshimiwa Edwin Enos Swalle alipokuwa katika mkutano wa kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mfiriga, ambapo amesema kuwa miongoni mwa ahadi kubwa za mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais hivi sasa ni kuhakikisha wakulima wa zao la chai wanalipwa madai yao na viwanda vinavyochukua majani kwa wakulima, huku akiwataka wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kilete mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo hususani zao la chai.
Mimi ni mtoto wa mkulima, nimesomea chai, nimechuma chai. Sisi watu wa kata ya Mfiriga na Idamba, kero ya chai dawa yake nimeshaipata. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Watu wa kata ya Mfiriga na kata ya Idamba, dawa ya chai nimeshaipata. Yule mwekezaji wa Noski ambaye anachukua chai kata ya Mfiriga na Idamba, tulimwandikia barua maalumu kumuomba kata ya Mfiriga yote na kata ya Idamba, nyinyi mtahudumiwa kwa upendeleo sawasawa na wananchi wa Kabambe kule Njombe. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa kwenye hili jimbo la Lupembe, eneo ambalo zao la chai linakusudiwa kuwa mfano ni hizi kata mbili. Noski watalipa kwenu kwa wakati, watawaletea maafisa kilimo, watawaletea mbolea, watapima chai kwa wakati. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi.
Aidha, mgombea huyo amewataka wananchi kuanza kuboresha mashamba yao ya kuhudumia wananchi.
Nachoomba wana Ikang'asi, nendeni mkasafishe mashamba ya chai. Lakini pia tujaishia hapo. Juzi Mama Samia akiwa pale Njombe kwenye kampeni, mlimsikia, niliomba kwa ajili yenu kwamba kile kiwanda cha Ikanga kifunguliwe na yale madeni yalipwe. Waliokuwa na madeni Ikanga, madeni ya nyuma tangu 2018 na mafagio ya pili wanaendelea kulipwa. Jipigeni makofi watu wa Ikang'asi, wanaendelea kulipwa. Lakini la pili, tumekubaliana kile kiwanda kitafunguliwa, kitaanza kufanya kazi kuanzia mwezi wa 11. Kwa hiyo wananchi sasa mtakuwa mnachagua kupeleka chai Noski na Ikanga, chai zenu hazitalala mabandani tena. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kituo hiki kimepita mashambani na kuzungumza na wananchi akiwemo Rukia Malile pamoja na Patrick Cosmas Hongoli, na haya ndiyo maoni yao.
Anakuwa amefanya kitu cha ukombozi mkubwa sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunahangaika na watu wametupa chai kwa sababu ya chai na barabara ameshaongea na kila kitu ameongea, lakini katika zao la chai akifanya kitu cha namna hiyo, sisi tunafurahi wananchi.
Kiunganishi changu cha maendeleo kwenye kata hii kwa miaka yote kimekuwa Vasco Mgunda. Watakao mpigia Vasco Mgunda mikono sisi tunawaacha nyuma.
Na viongozi wetu wa leo wametuahidi kuwa watasimamia juu ya zao hili la chai.
Sawa sawa jamani, kwa sababu sisi wazazi wetu tunatamani kuona vijana mnafanikiwa. Wazazi uongo kweli?
Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana viongozi wetu kwa sababu wapo vizuri, Swalle na madiwani na rais wetu, kwa kweli wapo vizuri.
Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake na maadili mema na anafanikiwa. Itambo oye!
Mtazamaji wa TVE Habari, hapa ni katika kijiji cha Itambo na hii leo mgombea wa ubunge jimbo la Lupembe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ameendelea kunadi ilani ya chama hicho kubwa ambalo amelizungumza hapa na ahadi ambazo ameweza kuziahidi kwa wananchi wa eneo hili kuboresha zao la chai katika eneo hili, ambapo amewaasa wananchi kwenda kufufua mashamba yao ya chai kwa sababu tayari Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake wameshanuia kuboresha bei ya zao la chai, lakini pia masoko kwa ajili ya zao hilo.